Mrefu.
Mungu wangu, mdogo wangu, kwa nini unafanya hivyo?
Dada, nitakuelezea tu.
Hebu kwanza kaa chini upumzike. Haya, uniambie huo mzigo wa nani? Ah! Mbona unahangaika wewe mtoto, maisha saizi magumu. Unabidi tupambane, tuangalie watoto wetu kijijini wanaishije, watoto wetu. Uenda kulibeba tumbo. Haya, niambie baba mtoto nani?
Ni Juma.
Ah! Sasa wale.
Nisamehe dada.
Wewe. Huyo Juma unamjua anapokaa?
Ndio.
Mmekutana wapi? Mbona unahangaika wewe? Ha? Mpigie sasa hivi huyo Juma, yaani usinipande kichwani, mpigie sasa hivi huyo Juma. Yaani mimi sitaki mzigo hapa kwangu. Sitaki mzigo kabisa. Mpigie Juma popote alipo. Uende nikakukabidhi mazima, sitaki lawama na wazazi wako. Mpigie.
Dada, apokei.
Apokei kwake, si unapajua?
Ndio.
Naomba twende. Haya. Fanya haraka.
Oh, dada taratibu.
Umalaya umezidi, mtoto mdogo badala ya kusoma unahangaika mabwana.
Dada taratibu. Dada.
Yaani shida ya kazi yako, twende mpaka kwa Juma. Utanieleza leo. Umalaya tu. Kutwa kucha kuhangaika. Unakosa nini wewe? Karibu. Sawa. Haya. Nataka mniambie Juma, huyu bwana kama ulivyomuona hali yake hiyo, ameniambia kwamba umzigo dada ni wa Juma. Na wewe si ndio Juma?
Eh, mimi ndo.
Haya, nataka sasa uniambie umzigo inakuwaje kuwaje? Hapo tu ndio napotaka mimi.
Wewe. Mimba ya nani?
Mimba yako Juma.
Mimba yangu?
Ah, yani
Una uhakika?
Mimba ya kwako.
watoto.
Kweli Juma, mimba si ya kwako hii.
Wewe.
Juma, mimi leo unanikataa mimi?
Malaya mkubwa nani?
Mimi malaya Juma mimi?
Wewe.
Mimba sio kwako hii Juma.
Haya. Kwa hiyo Juma unataka kuniambia hii mimba sio yako?
Wewe.
Dada, hii ni mimba yake.
Mimba sio yangu mimi huyo.
Haya, wewe mwenye huo mzigo ni nani?
Mimba ya nani?
Ni Juma.
Juma.
Muulize vizuri hiyo mimba ya nani?
Juma ndo huyo. Juma naye anasema hiyo mimba sio yake, anataka kujua nani?
Sio mimba yangu mimi hiyo.
Dada, mimi sasa
Wewe.
Kwa hiyo kumbe wewe unafanya kazi kubadilisha wanaume? Kumbe ni malaya eh?
hamna dada.
Au Juma unataka kunichezea kama mchezo? Ushamjaza mimba mdogo wangu pa kumpeleka huna, unamkataa leo, si ndio?
Ni mjazo labda wewe mimi si wewe. Achana na mie, achana na mie.
Dada, mimba ya Juma, Juma.
Wewe malaya umesikia? Achana na mie.
Juma, leo unakataa mimba Juma.
Wewe. Tena usinizoee. Umesikia?
Haya.
Mimba hiyo sio ya kwangu. Umeelewa?
Juma.
Mimba hiyo sio ya kwangu.
Juma nakuuliza tena mara ya pili.
Twende tukapime DNA. Twende tukapime DNA.
Uko tayari?
Mimba hiyo nipo tayari.
Uko tayari?
Juma.
Nipo tayari.
Juma, Juma.
Hey.
Nipo tayari.
Mimi
Sio mimi napoteza hela zangu alafu mzigo wako baba utalipa kila kitu.
Nipo tayari. Nipo nalipa gharama zote nalipa mimi.
Gharama zote zitakuwa juu yako.
Twende tukapime.
Eh? Na wewe kama mimba sio ya Juma utanitambua vizuri. Kijijini kwenu kwa wazazi wako. Maana naona unanipanda sana kichwani, utulii. Kutwa kucha kurudi saa 4 saa 5 za usiku, mtoto wa kike mno, mdogo mno. Umesomeshwa kwa shida. Wazee wetu wameuza mashamba, manyumba kwa sababu yako usome. Leo huyu mdogo wangu kuja kupata mimba, kijana mwenyewe ndo kama huyu kapuku hana chochote na kijana mwenyewe anakukataa. Sawa, mimi nitagharamia kila kitu, nitaenda kupima DNA. Mimba ikiwa yako Juma utalipa kila kitu.
sawa, na mimi nimekubali.
Na wewe kama sio mimba ya Juma utanieleza vizuri na utaenda kijijini.
Twendeni, nimesema.
Twende.
Atakueleza vizuri.
Maana nyinyi mnataka mnipande kichwani kila nikikaa mimi mawazo kwa sababu yenu. Kwa sababu gani?
Wewe nenda, atakueleza vizuri hiyo.
Twende huko hospitali.
Mimi sio mimba yangu.
Fanya.